Guys, Chuma Moto ameweza kushikwa na DCI na akapelekwa Kasarani, but this is a case of mistaken identity because wanasema Chuma Moto alikuwa among the people wenye walichomanga gari Githurai wakati ya maandamano ya mafuta. Sasa nataka kuambia hivi, ukiichukua picha ya Chuma Moto na uchukue picha ya Teacher Shei zinafanana. The person mwenye alikuwa naonyesha na mwenye aliexpose wale wase walichoma pale gari Githurai alikuwa Teacher Shei. So the DCI, they might be looking for Teacher Shei, but wanataka kupunish Chuma Moto. Hawa wasee wawili wanafanya kazi ya media, sikatai, but mmoja alikuwa pale kwa scene, mwingine hakuwa kwa scene, lakini alipost video. Sasa Chuma Moto amewekwa ndani. I want you to listen to Githaiga for a minute, alafu niwachezee the original video.
Leo kama sijarara, naarifiwa ya kwamba Chuma Moto TV ameweza kushikwa na ya kwamba alishikwa na DCI. Wanasema ya kwamba ni mmoja ya wale walichoma gari siku ya maandamano pale Githurai, lakini inasemekana Chuma Moto was not kwa maandamano, he was not in Githurai and his pages never covered the demonstrations. He was not even near any maandamano. DCI Kenya, I hope you have all evidence to say that Chuma Moto alichoma gari Githurai. Otherwise, if this is another
That is crazy because nitawachezea video ya venye Chuma Moto aliweza kukamatwa na venye Teacher Shei alikuwa. So my guys, kama guys, wacha kwanza niwaonyeshe video ya Teacher Shei and what happened in Githurai akijaribu kujitetea, alafu nitaonyesha picha ya jamaa wetu muone what is happening here.
Mi najiblame sana kwa hiyo action ya kupost hiyo video na ama vijana already walikuwa wametokea.
Okay, kuna clip fulani hapo nilicheki time ya maandamano yenye ulirecord hapo like Githurai, but kuna mapicha zilitolewa hapo, sijui ni ile vehicle ya UDA, but watu wanakuchukulia vibaya ni kama ulikuwa umetumwa hapo.
Yeah, so nimeona hiyo argument online and for me that argument does not even hold water. But on that particular video, kwa ama vijana, if you look at that video properly, yeah, na nikidhani ukiedit utaiedit na na hiyo video. So ukiedit na hiyo video utaona mi nilikuwa na record and initially the boys were not there because I started recording at an angle where nobody haonekani sura. Lakini sasa mavijana walikam mbele ya kamera, eh? Fine. Kamera iliwaka.
The thing is, na huanga anasema, unaona this guy by the name Teacher Shei, mi naona anafanyia kazi gava. Kuna venye huanga anageuka watu kwa mtandao, hadi nashangaa, ai, mbona huyu mzee ametugeuka? Mara ako kwa Omwami, mara ametoka ameenda kwa Ruto, he is supporting Ruto's agenda. I've never known about this particular guy, but I know one particular thing, that huyu gadhee huyu huanga anasaliti watu. I know for sure. Na si ati nasema hivyo because of what has happened. And I'm still looking for the video ya Teacher Shei.
The roundabout ya Githurai. Huyu jamaa, I remember, alikuwa ameambiwa pale juu asipite roadblock, aliambiwa, alikuwa na kiburi.
Na unajua alikuwa na Alikuwa na nyambu mbili.
Amesema tuta.
Alikuwa anasema tuta.
Alikuwa na nyambu mbili. Alikuwa na nyambu. Nyambu mbili. Hizo nyambu mbili zimeingia. Amejifanya anatetea yeye ni ule wa. Anajaribu kuingia.
Ati yeye ni wa tuta.
Yeye ni wa tuta.
So mtu akiambiwa akae home, akae home. Na kama ana join protest, a join protest.
That is the original video ya Githurai, na mumeona ule mtu ako na kamera ni Teacher Shei. Anatumia dual camera ya iPhone. And the reason I know that is iPhone because iPhone inakuanga na inakuonyeshanga ka selfie, kwa selfie inakuonyesha ukiwa kanini kadogo, alafu the wider angle inaonyeshana the bigger picture. But kwa hizi phone zingine I think inakuanga tofauti kiasi. Yeah, that is what I know about it. But my guys, Teacher Shei alisaliti watu. And for those who have never seen that, wacha niwachezee another video of Teacher Shei. Kuna watu wanauliza, "Who is Teacher Shei?" Tunataka kujua Teacher Shei ni nani.
Teacher Shei, Teacher Shei. Ngoja niwatafutie that particular guy ako here. Nataka kuonyesha sura yake ili msiseme ati ni kubaya. Ngoja.
All right, now there are talks of a possible Tuesday shutdown. All right, now there are
Huyu ni yeye Teacher Shei. Mumemwangalia vizuri hadi kanywele venye ameweka, na ni mse wa media. Alafu ngoja niwaonyeshe Chuma Moto, Chuma Moto venye anafanananga. So for your information, ningewaonyesha hapo lakini give me a moment. Guys, huyu ni Chuma Moto. Have you seen that particular guy? Alafu compare na Teacher Shei venye walikuwa wanafanana. Anyway guys, wake this is the guy. Ni yeye ameshikwa, hakuwa kwa hiyo maandamano but amejipata kwa ngori msee. Hii gava inakuanga na mambo. Sikiza.
Tuma nake wĩra harĩa Ruiru na ngwĩciria tũikarire kĩndũ ta mathaa 3 na twauma wĩra twathiĩ twaingĩra handũ hoteli twauga tũrũme kanyamũ, twarũma kanyamũ twacoka twauma twa
I want you to listen how this guy was arrested. Hiyo I hope is very very important. Mkisikia venye jamaa alishikwa. Now listen to the video.
Chuma Moto tuma nake wĩra harĩa Ruiru na ngwĩciria tũikarire kĩndũ ta mathaa 3 na twauma wĩra twathiĩ twaingĩra handũ hoteli twauga tũrũme kanyamũ, twarũma kanyamũ twacoka twauma twarũgama handũ bara na twarũgama twambĩrĩria kwarangia twaria ta ndagĩka 30. Niĩ ngũpakĩte ngari o hakuhĩ na harĩa tũkũrutagĩra wĩra, no Chuma Moto agũpakĩte ngari yake o meters nyinyi kuma Ruiru roundabout. Twatigana niĩ ndacoka kachuom kauma hau na Patson, na mũndũ ũgwĩtwo Chuma athiĩ rĩu ngari-inĩ. Agĩthiĩ kũingĩra ngari-inĩ rĩ, arũgamio nĩ thigari ciuma inya, no hĩndĩ ĩyo tũtigũkĩmenyaga nĩ thigari, na mamwĩra ni wewe tunataka. Chuma ndauma e wiki mona mũndũ wĩtagwo DMK, mauma nake DM, DM Digital onake no mũmemerekia. Mamwĩra huyu ndio tunataka. Makĩoya Chuma Moto makĩmwĩra anatakikana Ruiru Police Station. Mamuoya mathiĩ maingĩra ũtanakinya Ruiru Police Station rĩ, nĩ harĩ entrance ya fire station haha, moka maingĩrĩra hau.
Mauma igana?
Na mauma ana na macoka maingĩra thĩinĩ. Niĩ tondũ nĩ nguoyete ngari na ngathiĩ ngũthiĩte na Gĩthũngũri Road.
Guys, to cut the story short, Chuma Moto bado hajaachiliwa, ako Kasarani ambapo we are yet to wait to see what is going to happen. But watu wameanza kusema, oh, what if ni ile story ya Jane Muthoni ambayo imefanya Chuma Moto aweze kushikwa? I don't know. But we are going to unpack that in a few moments. Jina langu ni Tony. See you in the next episode, guys.